Wanafunzi ambao wamekuwa wakisoma nchini China ambao wamerudishwa majumbani, lakini tumeona nchi zingine kama Pakistan, India, Russia ambazo na zenyewe pia zilikuwa zimefunga mipaka yake, sasa hivi tumeona wameifungua. Sasa ninyi kule China tutarajie lini labda mipaka inaweza kufunguliwa na watu kama hawa wanafunzi ambao wanakosa masomo yao tunawafanyaje?
Ni kweli moja ya hatua walizochukua wa China ni kuzuia raia wa kigeni kuingia ndani ya China, na hii hatua imewaathiri wafanyabiashara wetu na imewaathiri pia wanafunzi. Na kuna Watanzania wanaosoma China kama 5,000. Zaidi ya nusu walirudi nyumbani mwaka 2020 katika kujihami wakati ule uviko umepamba moto kule China. Sasa wale wote wameshindwa kurudi China, na sasa hivi sehemu kubwa wanaendelea kusoma kwa njia ya mtandao, na wengine walihamia vyuo vya nyumbani, walienda kwenye nchi nyingine na kadhalika. Lakini sasa hivi China wameanza taratibu kufungua kwa wanafunzi, lakini utaratibu wenyewe unategemea na jimbo husika kama limeweza kuwa na udhibiti wa uviko ndani ya miezi 3 bila kuwa na kisa hata kimoja, then linaruhusiwa vyuo vyake kuanza kurejesha wanafunzi taratibu, hatua kwa hatua. Na uamuzi wa nchi gani ianze unafanywa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya China na balozi zake. Na nafurahi kusema kwamba mwezi huu Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa kwamba zitaanza na zenyewe kurudisha wanafunzi kidogo kidogo.
Okay.
Na tunavyozungumza ubalozi wa China umeanza kupitia orodha ya wanafunzi wa Tanzania katika yale majimbo ambayo yanaruhusiwa kurudisha wanafunzi. Lakini katika hiyo pia wanaangalia criteria, tulete mwanafunzi wa aina gani. Nadhani kipaumbele wanataka kuweka kwa wanafunzi walioko mwaka wa mwisho wanaosoma masomo kama ya udaktari, ya uhandisi, ili waende kufanya practicals katika vyuo vyao. Kwa hiyo huu utaratibu utakapokuwa tayari utatangazwa na serikali ya China kupitia ubalozi wao. Sisi kama serikali tutaendelea kuwakumbusha kama bwana, wanafunzi waliopo nyumbani wanaohitaji kurudi China ni wengi, na wengi wanaojifunza saizi kwa njia ya mtandao wanakabiliwa na changamoto. Kuna tofauti ya masaa kati ya China na Tanzania matano. Ili mtu aanze darasa la asubuhi China lazima adamke saa 9 ili afanye masomo. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini pia gharama za mtandao si kila mtu anazimudu. Wengine inakuwa ni changamoto, lakini hata kama wanazimudu saa nyingine spidi ya mtandao inakuwa haikuwezeshi kufanya masomo yako vizuri. Kwa hiyo sisi kama serikali, kama ubalozi, kama Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tunaendelea kuwahimiza wenzetu wa China waharakishe huu mpango wa kufungua ili Watanzania wanaosoma China wenye nia ya kurudi warudi China.
Okay.
Kuna kitu kimoja Mheshimiwa Balozi, na ni swali ambalo linaendana pia na lile ambalo nilikuwa nalo kichwani kujiuliza, kipindi hiki ambacho mipaka imefungwa na wanafunzi kama walivyozungumza ambao wanapewa priority ya kurejea masomoni kule China ni wa fani fulani fulani, kwa mfano madaktari na wengineo ambao wanaendana na huko.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa tafsiri iliyopo, kwa sababu wewe ni Mheshimiwa Balozi unatuwakilisha kule, unaweza kuwa kidogo unauelewa zaidi kuhusiana na issue ya scholarship kwamba China bado wanatoa scholarship Tanzania kwa sababu wanafunzi hawaendi, au kama zinatoka kwa modi ipi sasa, kwamba kuwalipia kiasi cha pesa waweze kumudu mitandao waendelee na masomo au ikoje? Pengine hili likoje kwa ujumla?
Asante, ni swali zuri. Ni kweli toka 2020 China ilipofunga mipaka hawajaacha kutoa scholarship. Kila mwaka wameendelea kuzitoa na wanafunzi wana enroll kwenye vyuo, lakini masomo wanayafanya kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo naamini under huo utaratibu wa scholarship za China wanapewa stipends kadhaa kwa ajili ya kumudu hizo huduma za mtandao. Lakini changamoto ya huduma za mtandao inawakabili zaidi pia wale ambao wanajisomesha wenyewe ambao ndio wengi kusema ukweli. Asilimia 90 ya wanafunzi wa Tanzania wanasoma China wanasomeshwa na wazazi wao. Kwa hiyo na wale ni wazazi wanaojipiga piga, mtu anahangaika na struggle, anajikusanya ili amsomeshe mwanae. Kwa hiyo hata ile pinch ya gharama za mtandao wanaifeel zaidi. Hata wa scholarship kuna kipindi walikuwa wanalalamika kwamba China walistopisha hata sehemu ya mapato yao ya malipo yao ya scholarship kwa sababu hawako kule.
Hii tulilipeleka kwenye serikali ya China kuwaomba, jamani, hawa watu bado wanaingia gharama tena kubwa, bora muendelee kuwapatia fedha zao katika scholarship ili waweze kumudu kufuatilia masomo. Lakini ukiniuliza mimi binafsi, kusoma kwa mtandao China si jambo zuri.
Mm.
Kama una nafasi ya kusomea nyumbani au kwenda kwenye nchi nyingine, bora ufanye hivyo. Na hata serikali ya China tumeendelea kuishawishi hizi scholarship zenu ziweke on hold, kwa sababu mnawapa hawa scholarship, wanajienroll, wanaonekana wanasoma, lakini kwa mtandao kwa shida, haitunufaishi.
Okay. Mm. Mm.
Mimi ninahofia sana miaka 5 ya baadaye utakuja kutibiwa na daktari aliyesoma kwa njia ya mtandao, atakuletea matatizo kwenye matibabu.
Yeah. Yeah.
Serious.
Kwa sababu elimu hii ni jambo serious, si jambo la kufanyia mchezo. Kwa kweli, kama tuna option, bora kusomea nyumbani, bora kwenda kwenye nchi nyingine ambazo hazina masharti kama haya ya China.
Mm.
Huku China turudi wakifungua, wafungue kwanza kabisa bila masharti. Kwa sababu hata saizi hii wanayosema, hii tena nilikuwa sijaelezea.
Mm.
Huu utaratibu wanaruhusu watu warudi una gharama kubwa. Jua gharama zake ni nini?
Mhm.
Kwanza, siku 7 kabla hujaondoka Tanzania kwenda China, lazima ukae karantini kwenye hoteli waliopanga wenyewe.
Du. Mm. Yaani unajilipia mwenyewe.
Unajilipia, unaambiwa nenda Rotana pale kakae siku 7, usitoke pale kwa siku 7.
Mm.
Unapimwa COVID kila siku mpaka siku ya 7, wajiridhishe kama wewe uko sawa sawa. Pili, lazima uchomwe chanjo 2.
Hata kama umechanja huku.
Yani pale pale, yani hapa tunaongelea hujaondoka ndani ya siku 7 za Tanzania.
Ndani ya siku 7, hizo siku 7
Kwanza wewe umeshachanja. Unapoenda kuanza kuomba visa wewe umeshachanja, lakini ndio unaenda kwenye karantini kwa siku 7 hapa nyumbani kwenye hoteli, sio nyumbani kwako.
Mhm. Mhm. Du.
Alafu sasa unapanda ndege kwenda China. Ukifika China kule na kwenyewe sasa kuna karantini nyingine, inategemea na unapofikia. Huko nyuma ilikuwa ni siku 21 unakaa kwenye hoteli, sio nyumbani kwako, kwa gharama zako.
Mm.
Sasa hizi ni gharama ambazo mtu wa kawaida kuzimudu si rahisi sana, si rahisi sana.
Ni gharama. Si rahisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kweli sisi rai yetu ni Wachina wafungue kabisa, waondoe masharti kama nchi nyingine zilivyofanya. Watu watachanja, wataonyesha evidence ya kuchanja. Karantini ya wiki moja sio mbaya, unaweza ukamudu, lakini siku 21 mtu wa kawaida unaweza ukajikuta ada yako umeimalizia kwenye kulipa hizi gharama za hoteli za hapa, za hoteli za kule na tiketi ya ndege.
Shida nyingi.
Maana hata usafiri wa ndege na wenyewe ni ghali. Tiketi ya ndege ya leo kwenda China sio ile ya wakati kabla ya COVID. Kurudi China one way sasa hivi tiketi inafika mpaka dola 10,000.
Mm. Do.
Ya, imefika hivyo kwa sababu masharti yao kwamba ndege inayotoka popote kwenda China isijaze zaidi ya 70% ya abiria.
10,000.
Lengo lao ni kwamba kwenye ndege pawe na social distance.
Mm.
Kwa hiyo kwenye between line na line kuna unaacha nafasi. Sasa zile ndege zinatumia mafuta, mafuta bei haijashuka, gharama ni zile zile. Kwa hiyo inabidi wale abiria wachache wale 70% wanaokwenda
compensate.
Wanafidia ile
wafidie
Wafidia gap ile.
30%.
ile 30. Na kwa sababu Wachina wengi wamezuiwa kurudi hivi, ndege mara nyingi itarudi tupu. Kwa hiyo sasa vile viti badala ya kurudi vitupu, wale waliokwenda wale ndio watakaolipia gharama yote ya kwao na ya wenzao wa 30% na gharama ya wale wa kurudi.
Sahihi.
Mm.
Ndio maana tiketi inafikia gharama hiyo. Kwa hiyo mazingira haya hayawezi yakawa rafiki kwa mtu wa kawaida.
Mm.
Ndio maana rai yetu kwa serikali ya China ni jamani, tizameni vizuri hii sera yenu, angalieni dunia nzima inavyofanya.
Mhm.
Na hii kauli imetolewa hata na WHO kama bwana, China itizame sera yake.
Mm.
Hii zero COVID haiwezi ikafanikiwa. Wamefunga miaka mingi, lakini bado miaka miwili, lakini bado ugonjwa upo.
Upo.
Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi nao.
Kuishi nao.
Matarajio yangu wataitikia wito huo na kufungua ili Watanzania wafanye biashara na wanafunzi waendelee na shughuli zao.
Mm.